Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Salutarius Mawazo Mosha, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa paroko wa familia ya Mungu iliyoko katika parokia hii ya Mtakatifu Karoli Borromeo hapa Keni. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa. Fanya hivyo kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Salutarius Mawazo Mosha kuwa baba paroko wa parokia ya Mtakatifu Karoli Borromeo Keni imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka wa Bwana wa 2023. Naomba mpongeze. Kwa hiyo kama nilivyowaambia pale mwanzoni, hata kama alikuwa amefika hapa na akawaambia yeye ni paroko na akaanza kutenda kiparoko, ni sawa tu, maana alikuwa na barua na alijua kwamba yeye kama nafsi ameshaichukua pale ofisini na akaambiwa hivyo. Lakini sasa ili tendo pia linadhihirisha wazi, na nyinyi wa Kristo mfahamu kwamba mambo ndivyo alivyo. Huyu ndiye baba yenu wa kiroho, ndiye mkuu wa shughuli zote za kiroho, uchungaji na maendeleo hapa parokiani. Kwa hiyo ninaomba mumpokee, mumpende, mumpe heshima inayoendana na huduma yake na wadhifa wake, mumwombee, mumlee, mueleze yale mambo ambayo taratibu sio sawa. Kama anawaburuta, mnamuomba muketi pamoja muongee na mpe ushirikiano uhai. Kwa hiyo sio mwenyewe yuko hapa, pamoja naye yuko na wakili wake. Naomba Padre Boniface uje hapa pia. Hawa wote hawa wawili ni wa kwenu, ndio wahuduma hapa, ndio wanaosukuma gurudumu la maendeleo ya kiroho na kimwili hapa parokiani. Kwa hiyo wako vizuri tu, wana afya nzuri. Tunawatambua kwamba ni watu wenye hamu, juhudi na moyo mkubwa wa sadaka katika huduma hizi za kiinjili. Kwa hiyo mutembee pamoja nao, muwapokee, muwapende, muwaombee na muwape misaada yote wanayohitaji ya kiroho na kimwili ili muweze kutembea pamoja. Kumbe ninawatakieni kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu na viongozi hawa wenu wapya wa kiroho kwa wakati huu. Hongereni sana.